Kutimizia watu wa Agano za Kale, pia nasi ataweza kujibu maombi yetu. Tunapoingia katika kipindi cha maombi, tuweze kukumbuka ndugu wetu Agayo ambaye mtoto wake ni mgonjwa, tumweke kwa maombi. Pia dada wetu Mary ambaye hajihisi vizuri, ako hospitalini, tumkumbuke kwa maombi. Tunaomba kwa njia ya unyenyekevu, tutafute nafasi tuweze kupiga magoti tuombe. Tunaomba. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, mfalme wetu, twaja miguuni mwako asubuhi ya leo Jehova. Twakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, umekuwa pamoja nasi hadi wakati huu Jehova. Sabato itakatifu tuikabidhi mikononi mwako. Sisi ni wanyonge, sisi ni wadhaifu Jehova, hatustahili mbele zako Jehova. Tuomba uweze kutusamea dhambi zetu Jehova, tuongoze na neno lako kila wakati Jehova. Familia ambazo zimeungana hapa twazikabidhi mikononi mwako, uweze kuwakumbuka kila mmoja na hitaji lake Jehova, uweze kuwaguza na mkono wako wa rehema Jehova, wajaze kila wakati, wabariki kila wakati Jehova. Tunakumbuka ndugu wetu ambaye ni Agayo, mtoto wake ambaye ni mgonjwa, uweze kumkumbuka na kumuguza na mkono wako wa rehema na kumpatia uponyaji. Dada yetu pia ambaye ako hospitalini Jehova, mtembelee Jehova, uweze Baba kumpatia nguvu Baba na kumrejeshea afya yake Jehova. Mungu wa Israeli Baba, mipangilio yote ya kanisa hili twaikabidhi mikononi mwako Jehova. Yote yawezekana kwako Jehova, hakuna jambo ambalo linakushinda Jehova. Tuomba Baba utembee nasi kila wakati Jehova. Tunapokuhitaji Jehova, uweze kusikia kilio chetu Jehova. Mungu wa Israeli Baba, tunapoingia katika ibada ya leo Jehova, tuomba usikivu mwema, utupatie neno lako likuwe kiongozi wetu Jehova. Mnenaji wa siku ya leo Jehova, na mkabidhi mikononi mwako Jehova. Uweze Baba kumuongoza kadiri na mapenzi yako Jehova, umjaze na neno lako ili waweze kufikia wana wako Jehova. Tuomba yote Jehova, tukijua kuna mahali pengine tunaweza kimbilia, ni kwako pekee Jehova. Tuomba mapenzi yako yatimie wakati huu na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Happy Sabbath. Happy day. Imefika wakati mwingine wa zaka na sadaka ama kurudishia Mungu vichache katika vingi ambavyo ametubariki nazo. In fact, before ningesoma kitu kidogo hapa alafu tuendelee. Anasema hivi: It is dishonoring to God for our churches to be burdened with debts. This state of things need not exist. It shows wrong management from beginning to the end, and it's a dishonor to the God of heaven. Ni ya kwamba si jambo la busara ama si jambo jema nyumba ya Mungu kuwa na mzigo wa madeni, na hili jambo linaonyesha alifai likue kabisa, na ni ya kwamba inaonyesha kutokuwa makinifu ama the wrong management, kukosa mpangilio katika miongoni mwa watu wa Mungu, acha niseme hivyo, na ni jambo la aibu ama ni kutomheshimu Mungu aliye mbinguni. Nimesikia mzee akitangaza ya kwamba tukumbuke local church, ya kwamba kanisa halina kitu katika kanisa. Tunapotoa matoleo ya kanisa, matoleo ambayo tunatoa mostly huwa tunasahau kanisa letu hapa, na ile matoleo tunatoa ya local church, hiyo ndio inatumika katika kanisa letu hapa, inasimamia stima, maji tunayokunywa hapa na mahitaji mengine hapa katika kanisa. Na wakati mwingi kanisa inapata haina kitu sababu hatukumbuki kanisa la Mungu. So ningeomba kanisa la Mungu lisikuwe na madeni, sababu maandiko inatuambia kwamba fedha na dhahabu ni za Mungu. Sisi tu tumepewa tu kusimamia, we are managers, ni kusimamia tu tumesimamia. So tukumbuke kanisa la Mungu tunapotoa matoleo mengine, Kumbuka pale katika matoleo ya kanisa hapa, ukiweka 100, 200 kila Sabato, kanisa halitakosa kusimamia mahitaji, ama kanisa halitakuwa na mzigo wa deni. Na promotions mingi hapa tutaweza kuziepuka, ambazo tunafanya michango kila Sabato. So ningeomba kila Sabato unapokuja katika nyumba ya Mungu unakumbuka local church budget. Unatoa kwa bahasha, unaandika pale kitu kidogo. Ukijitolea kama 100 kila Sabato, kanisa la Mungu litakuwa limejaa. So kwa hayo machache, Mungu awabariki. Na ningeomba deacons na deaconesses ambao wasimame tuweze kuomba. Tuweze kuomba. Mungu mwema, asante kwa wema wako. Umetubariki, umetulinda, umetutendea makuu Baba katika maisha yetu Baba. Imefika masaa mengine ya kukurudishia zaka na zandaka na kuonyesha ya kwamba kuonyesha shukrani kutoka kwa mioyo yetu Baba kwa mibaraka ambayo umetubariki nayo. Na tunajua ya kwamba umetubariki na ni kusudi lako Baba utubariki hata zaidi, utuinue zaidi Mungu wa mbinguni. Yale tunayoyatoa Baba, Mfalme wa amani, guza, hebu tayarisha tunapoenda kutoa, tayarisha mioyo ya wana wako ili waweze kukutolea kwa uaminifu Baba na kwa moyo wa kupenda, nao uweze kuwabariki, wabariki mijini na ubariki katika pia mashamba, katika mashambani Mungu wa rehema. Na matoleo tutakayotoa Baba, yabariki ili Baba iweze kutumika na kwa kufanya kazi yako jinsi na namna ulivyokusudia Mungu wa mbinguni, na kwa yote jina lako litatukuzwa Baba wa rehema. Asante kwa yote, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Tumesubiri ujio wa Yesu, alituahidi atarudi tena. Ili nilipo mimi nanyi pia muwepo. Msifadhaike mioyoni mwenu, kitambo tu arejea. Msifadhaike mioyoni mwenu, kitambo tu arejea. Tumesubiri ujio wa Yesu, alituahidi atarudi tena. Ili nilipo mimi nanyi pia muwepo. Msifadhaike mioyoni mwenu, kitambo tu arejea. Msifadhaike mioyoni mwenu, kitambo tu arejea. Mambo ya dunia yote tumeyaona, ni ishara gani bado wangoja? Chukua msalaba wako mfuate Yesu, usingoje muda waisha. Mambo ya dunia yote tumeyaona, ni ishara gani bado wangoja? Chukua msalaba wako mfuate Yesu, usingoje muda waisha. Ni jambo gani unalosubiri? Bado unasita, usimfuate, ujikabidhi kwake, usingoje ya kesho. Usisite, muda ungali upo, harakisha uje leo. Usisite, muda ungali upo, harakisha uje leo. Ni jambo gani unalosubiri? Bado unasita, usimfuate, ujikabidhi kwake, usingoje ya kesho. Usisite, muda ungali upo, harakisha uje leo. Usisite, muda ungali upo, harakisha uje leo. Mambo ya dunia yote tumeyaona, ni ishara gani bado wangoja? Chukua msalaba wako mfuate Yesu, usingoje muda waisha.
Dunia yote tumeyaona, ni ishara gani bado wangoja? Chukua msalaba wako mfuate Yesu, usingoje muda waisha. Mambo ya dunia yote tumeyaona, ni ishara gani bado wangoja? Chukua msalaba wako mfuate Yesu, usingoje muda waisha. Mambo ya dunia yote tumeyaona, ni ishara gani bado wangoja? Chukua msalaba wako mfuate Yesu, usingoje muda waisha.
Amen.
Mali yako sasa Bwana tumetoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Amen.
Story.
Historia na mafundisho.
Haya, kabla tujaanza story yetu, ningependa mmoja wenu aweze kutuombea.
Tuombe. Baba Mungu, tumeshukuru upendo wako umetulinda kwa jina Yesu tukuamini.
Amen.
Santi. Sasa story yetu ni story moja ya mtu mmoja mwenye alikuwa na pesa. Huyo mtu alikuwa na
Pesa.
Mordekai alikuwa mfanyikazi wake wa nguvu, mwenye kila saa alikuwa akihitaji kitu angemuita. Ita Mordekai.
Mordekai.
So Mordekai akakuja. Mordekai kimbia. Mordekai anakimbia juu anajua huyu mtu ni mdosi atanipea pesa. So akamwambia, leo nataka unitafutie wafanyikazi uende wanilimie shamba yangu, lakini ndawalipa tu 100 peke yake. Mordekai akasema sawa, akakimbia, enda utafute wafanyikazi. Sa Mordekai akaleta wafanyikazi wawili, akawaambia ndawalipa tu 100 peke yake. So wakaenda wakalima, endeni mlime. Wakalima, wakalima, ikafika lunch. Mdosi akaona hao watu wanafanya polepole, akaita tena Mordekai,
Mordekai.
kamwambia enda tena utafute wafanyikazi wengine wasaidie hawa, lakini pia wao ndo walipa tu 100 pekee. Mordekai akakimbia akatafuta tena wafanyikazi. Sahii akaleta wafanyikazi wakubwa ndo wafanye haraka isifike jioni. Pia wao wakalima na waliambiwa tu pia wao watalipwa 100 pekee. Wakalima wakalima, ikafika kuelekea jioni, mdosi akaona bado hao watu wamalizi shamba yangu. Akaita tena Mordekai mara ya tatu.
Mordekai.
Kamwambia tu the same thing, enda utafute wafanyikazi. Mordekai akakimbia tena kutafuta wafanyikazi. Akaendea wengine pia wakakuja. Wakalima, wakalima, wakamaliza shamba. Wakakuja sasa kulipwa wafanyikazi. Kujeni wote. Mdosi akatoa pesa, akapewa jioni 100 yao, wakasonga kando. Pia akapewa wa lunch pia wa asubuhi. Wa asubuhi wakaanza kuteta wakisema, sisi tumeshinda kwa shamba yako the whole day, lakini unatupea tu 100. Na wa lunch nao pia wanasema huwezi pia watu wa jioni wenye wamekuja kumalizia tu 100 na pia si utupee 100. So wakabishana wakabishana. But from the book of Romans chapter 6 verse 23, nani amepata? Umepata?
It says,
For the wage of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
So hii story inatuambia hata kama ulikuja kwa kanisa mapema aje ama ulijua Mungu mbele ya watu wengine, bado zawadi ya Yesu ni mbinguni tu. Hana zawadi yenye atapea watu wenye walikuja kwa kanisa mapema awaambie nyinyi mtaishi mbinguni yao juu kabisa, wengine wenye walikuja late ya hapa katikati, wote wanapata maisha ya milele. Amen. Tuombe. Mungu Baba, Muumba wa mbingu na nchi, tumekuja tena mbele zako wakati huu tukikushukuru kwa hadithi ya watoto. Naomba iweze kutusaidia tuweze kupata uzima huo wa milele katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Do you like my story? Do you like my story?
Tulia, tulia moyo wangu, tulia, tulia katika Bwana. Msikie anenapo na ufanye mapenzi yake. Tulia, tulia moyo wangu, tulia, tulia katika Bwana. Msikie anenapo na ufanye mapenzi yake. Katika shida unene nami, katika raha unifunze. Nisinene yaliyo kinyume chako, niyafanye mapenzi yako. Katika shida unene nami, katika raha unifunze. Nisinene yaliyo kinyume chako, niyafanye mapenzi yako. Ongoza, ongoza njia zangu, ongoza, ongoza mapito yangu, niyafanye utakayo, unifanye mtoto wako. Ongoza, ongoza njia zangu, ongoza, ongoza mapito yangu, niyafanye utakayo, unifanye mtoto wako. Katika shida unene nami, katika raha univute, nisinene yaliyo kinyume chako, niyafanye mapenzi yako. Katika shida unene nami, katika raha unifunze, nisinene yaliyo kinyume chako, niyafanye mapenzi yako. Katika shida unene nami, katika raha unifunze, nisinene yaliyo kinyume chako, niyafanye mapenzi yako. Katika shida unene nami, katika raha unifunze, nisinene yaliyo kinyume chako, niyafanye mapenzi yako. Katika shida unene nami, katika raha unifunze, nisinene yaliyo kinyume chako, niyafanye mapenzi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambaye ametupa. Kwanza wacha nishukuru wanakwaya kwa kuimba, na nimefurahishwa na huo wimbo wao ambao wameimba ya kwamba katika shida unene nami, katika raha. Inamaanisha wamepeana Mungu nafasi zote ngapi? Mbili. Wakristo wa siku hizi wanataka iende tu wapi? Nywe. Si ni kweli? Wakristo wa siku hizi wanataka kila kitu iwe jinsi na namna yeye mwenyewe anafanya nini? Anafikiria. Na wanakwaya wametukumbusha ya kwamba huenda isikue vizuri jinsi na namna unafanya nini? Unafikiria.
So nimefurahishwa sana na kijana Jeremy, ubarikiwe sana. Umesema ukija asubuhi na ukija jioni malipo ni haya haya haya. Sisi sote tumeahidiwa nini? Uzima wa milele. So uwe ulikuja kitambo, usianze kutuambia tulitoa hii kanisa, tulikuwa wapi kule, tulikuwa south, tukakuwa pale chini ya miti, tukanyeshewa. Sio hivyo. Mwito ni wapi? Ni moja. Njooni kwangu ili niwapatie nini? Uzima wa milele. Ningependa kujua wangapi wanijui, hawajai niona. Nimeona watu wengi sana hawajai niona. Kumbe mimi ni mgeni pande huu mwingine. Hata nimeona hata elder nijui sababu wananiita kijana. Kwa majina naitwa Amos Ayeta Onyango. Amos Ayeta anayezaliwa Migori County. District ya nyumbani inaitwa Kolwal District, na Nairobi napatikana Dandora South. Nimeshiriki Dandora South kuanzia mwaka wa 2014. 2014 nimeshiriki Dandora South kuanzia mwaka wa 2014. So nimekuwa member wa Dandora South. Si sasa mnanijua? Mimi ni mume wa mke, nina mke na watoto watatu. Kwa hivyo si kijana tena, ni mzee. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, twaja mbele zako asubuhi tukiwa na wingi wa shukrani kwa ajili ya siku ya leo. Mungu mwema, umekubali sisi wenye dhambi tuweze kusimama katika madhabahu ili tuweze kukuwakilisha hapa duniani. Mungu, tunakuomba shuka na unene pamoja nasi. Naomba Mungu utoe unyonge iliyoko ndani yangu kama mwanadamu, ndiposa unijaze na nguvu kutoka mbingu, ili nitakaponena na wana wako nisisikizwe, bali wewe mwenyewe ndo ushuke na unene pamoja nao. Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Wacha tupate kibali machoni pako ukitukubali tena. Na Mungu mwema, nakuomba uweze kushuka na ninene jinsi na namna sijainena hapo awali. Uwe nasi sasa hadi mwisho, ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Naona hii kitu itanilimit. Iko sawa, haitanilimit sasa. Ningependa kwanza niwashukuru ama nishukuru viongozi wa kanisa kwa kunikubali niweze kusimama katika madhabahu hii siku ya leo. Madhabahu ni ya pastor, na in the absence of the pastor ni ya elders. So sio rahisi sana uweze kusimama kwa madhabahu kama haya bila idhini ya elders. Na nipende tena kushukuru yule kiongozi wa Nurture. Nilisikia elder anasema nature, nature kila saa. Na sio nature. Department ni nini? Nurture and Retention Ministry in the Seventh Day Adventist Church. Amina. Nipende kumshukuru tena yule ambaye wale ambao wamesimamia Nurture kwa kunikubali kwa mwito wao, ingawaje ilikuwa imechelewa sana na nilikuwa na shughuli zingine pale kanisani kama deacon yenye lazima ningekimbilia. So kwanza naomba msamaha kwa kufika nikiwa nimechelewa. Natumai mmenisamehe. Naomba niingie katika siku ya leo ambayo ni siku inaitwa Nurture and Retention Sabbath. Na nimegundua hiki kitengo hakikuwa kule mwanzo. Na kanisa inapokuwa na inapojenga, hili department inaletwa katika kanisa. Na natumai ya kwamba wengi kanisani hawalijui hii department inasimamia nini. Watu mara mingi, na sisemi ni hapa, watu mara mingi wanachaguliwa ili waweze kujaza pengo ili ya nurture and retention. Na wengi wao wanakuwa kanisani mwaka unaanza na unaisha.
Bila kufanya chochote, kwa sababu waliwekwa ili waweze kujaza pengo la nurture and fanya nini? And retention. Na semina ikiitwa, unajua wagani wanafunzwa? Treasury, church clerk, elders, labda deaconry, na semina imeishia hapo. Na hatupati nafasi murwa kwa kuweza kuwafunza ama kujifunza kuhusu nurture and what? And retention. Ndiposa mtu akichaguliwa anakaa hapo, mwaka inaanza, mwaka inaisha bila kujua hasa hii nurture and retention ina nini ndani yake. Nataka tu nilete meaning ya juujuu. Jinsi namna niliambiwa jana, nikatafuta meaning ya juujuu kuhusu ni kizungu tu, si ni kweli? Si ni nurture ni kizungu. So nilienda kwa dictionary na nilisoma katika dictionary ya Waadventista ya Ellen G. White, na iliniletea ya kwamba nurture means to help develop, to help grow, bring up that which promote growth and education, to give instruction, to help to grow, to help to develop. So nikapata kwa kutafuta tafuta nikapata ya kwamba kuna yule ambaye anasaidiwa kukua ni yule ambaye bado ni nini? Ni mdogo ama ni mchanga. So nikapata ya kwamba yule ambaye amekuwa kama elder huyu hawezi akasaidiwa kukua ama kugrow ama kudevelop. Sababu gani? Amejidevelop tayari. So kanisa ilipoketi chini ikaonekana ya kwamba kuna watu wengi wanaingia kanisani, lakini baada ya muda kidogo hawaonekani tena. Hata hapa kanisani najua hapa kwenyu ilishafanyika kitu kama hicho, ya kwamba watu mnatengeneza crusade, mnatumia pesa mingi kwa kufanya crusade, watu wanajituma na mnatafuta speakers wenye wako na umaarufu katika Nairobi na Kenya mzima, na wengine wanakuwa importiwa kutoka Tanzania, wakikija wanahubiri, watu wanakuja wanabatizwa. Baada ya muda kidogo wao hawaonekani kanisani. Sababu gani? Hawajasaidiwa kugrow katika imani. Ndiposa tukasoma katika kitabu, na naomba mwandishi atanisomea leo. Maasa sio mahubiri leo, ni mafunzo, mafundisho. Tutaweza kujifanya nini? Kujifundisha. Sasa mimi nikiwa nahubiri natumiaga verse moja ama chapter moja nimalize, lakini leo itabidi nitumie zaidi ya fungu mbili ili tuweze kuelewa ya kwamba ni nini mbingu inataka tuweze kujifunza katika ile idara ya nurture and retention, na ni mbona kanisa ilionelea ni vyema watu wakishakuja kanisani waletewe idara yenye inahusika na wale kukua katika kanisa na kukugrow. Mtu aweze kunisomea tuweze kujua ya kwamba ni nini Petero inasema katika kitabu cha 1 Peter 2 verse 2 and 3, and that was my key text. And my theme ni tend my sheep. Tend my sheep. Chunga kondoo wangu. Ni nini? Chunga. Tuko pamoja? Mwenye anaandika andika tend my sheep ama chunga kondoo wangu. Tusome katika kitabu cha 1 Peter chapter 2 verse 2 and 3.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wako wa pili, na Biblia inasema kama watoto wadogo
Inasemaje? Kama watoto wadogo
waliozaliwa,
waliozaliwa
sasa, yatamanini maziwa
yatamanini maziwa ya akili.
ya akili isiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Asante, wachana naye tu. Tunataka kujifunza kuhusu maneno ya watoto. Nimefanywa kuelewa ya kwamba sababu nimekuwa na familia, nimefanywa kuelewa ya kwamba kuna saa zingine mama akiwa na ujauzito Akiwa na ujauzito kuna madawa huwa anapewa ili mtoto aweze kufanya nini? Kukua katika tumbo la mama. Inaitwa antenatal care. Si ni kweli? Si ni hivyo? Ama sasa hapo nimeenda sana. Si ni antenatal care ama postnatal care? Post ni baadaye. Si unakumbuka post election, si ni baada ya election? Ni? Antenatal care. Hata niko sawa, niko rada. So kuna dawa mama anapewa ili mtoto aweze kukua katika hali ilivyostahili katika nini? Tumbo. So mtoto anapozaliwa, kama hukumpea ile dawa akiwa hajazaliwa, hata ukimpea itamsaidia? Itamsaidia? Haitamsaidia. Na mtoto akishazaliwa kuna ile care ambaye anapewa. Hakuna yule mtu anapewa care ama anaangaliwa sana kama yule mtoto ambaye amefanya nini? Amezaliwa. Na nimegundua mimi naye ni mtu anapenda kulala sana. Mimi naye niko na weakness ya kulala sana. Na nimegundua mke wangu akiwa na mtoto mdogo hata halali. Kila saa mtoto akilia ako na mtoto. Kila saa anamnyonyesha, kila saa anamwangalia. Hawezi akajisahau. Sababu gani? Hako na mtoto anataka kulea. Na jinsi Biblia imesema, jinsi na namna mtoto anatamani maziwa ya mama, sisi pia tunataka nini? Maziwa ya kiakili. Shida ya wanadamu ni akili imejazwa vitu zingine kiasi kwamba hatamani neno la Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nataka niingie katika watoto. Unajua mara mingi jinsi wakati niliambiwa maneno ya nije ni minister, nikafikiria sana kuhusu watoto wetu na nikajaribu kuangalia jinsi na namna Biblia inazungumzia wale wazazi na ulezi ya watoto. Unajua niligundua kitu kimoja ya kwamba ushaona crusade ya Muislamu? Enda, ushaona crusade ya Muislamu? Ushaona? Na kuna dhehebu inakuwa sana zaidi ya Uislamu. Eh? Siri ni nini? Siri ni nini? Wanafunza watoto wao. Ndiposa wanasaidia watoto kugrow. They help them to grow. They help their children to develop. Ndiposa watoto wakikuwa wakubwa wawe wakijua nini hasa maana ya dini yao. Ndiposa siku hizi ukiona msichana anataka kuoleka na yule wa dini mwingine, anamwambia lazima ufanye nini? Usalimike, uingie kwa dini letu. Sababu gani? Aliweza kufunzwa katika madarasa. Asante. Hata kama ni madarasa ni kufunza. Darasa tu ni darasa, si ni kweli? So nataka najaribu kuelezea nini? Najaribu kuelezea ya kwamba uwe elder wa kanisani, usiposaidia mtoto wako awa kugrow, hawatakuwa elder sababu wewe ni elder. Bwana asifiwe. Uwe mshiriki, uwe deaconess, wenye tunafaa tu nurture katika kanisa ni wani, ni wagani? Ni wagani? Watoto wetu. Na niliweza kugundua ya kwamba retain ama nurture and retention, retain to hold or to keep, not to lose. To hold
Or to keep.
Or to keep. Hello? Ni tufanya nini? Ku hold or to keep, not to lose. So tukisoma katika kitabu cha tukisoma katika department ya nurture and retention ni kwamba we grow them, we develop them. Halafu tukisha develop them, we hold them, not to fanya nini? Not to lose, because that is our main call as the Seventh Day Adventist Church. Mungu ametubariki na watoto. Unajua mara mingi unaweza hata weka crusade na ukose kubatiza mtu wa nje hata mmoja. Lakini anasema ukweli uongo. So unaweza tengeneza crusade kubwa na utumie pesa mingi na ukose kubatiza mtu wa nje hata mmoja. Hello? Si tuongee tu. Leo nimesema ni kujifunza. Sihubiri, nataka kufanya nini? Tufunzane ili tuweze kujua ya kwamba Hii department inahusika na nini? Ndiposa mwaka ujao ama mwaka huu ukichaguliwa, ukiendesha, ujue ya kwamba nimechaguliwa ili niweze kufanya wengine wakue kama watoto wadogo, ili wakishakuwa tuwabebe, tuwashike, wasije wakaondoka kanisani tena. Bwana asifiwe. Leo tumekuja tujifunze, ili unapokuwa ujue ya kwamba kazi yako kama mzazi uko katika department inaitwa nurture and retention. Wewe kama elder uko katika department ya nini? Nurture and retention. Sio department hivi hivi ya kutafuta yule sasa nani hatujapea kazi, mama nani, Sio hivyo. Ni department yenye iko na maana sana. Sababu gani? Watoto wetu wanaingia kanisani, baada ya muda kidogo wana youth hawako. Ukiangalia hawa na ukompare na wana youth, wangapi wako wengi? Hello? Elder wangu, wangapi wako wengi? Hawa. We don't have youths in our churches because we didn't help them to grow. We didn't nurture them. We didn't hold them to the church so that they may not get outside and go and leave us. We want the church, everyone, to nurture and retain that whom you are given to you. Sababu gani nimeleta hii ya watoto? Nimeona katika kitabu cha Walawi mstari wa 10 kuna historia ya mtu ambaye alikuwa kuhani, alikuwa anaitwa Aaron. Elder, kuhani wa kwanza alikuwa nani katika historia wa Biblia? Ama kuhani kubwa kubwa yenye unaweza kukumbuka ni nani? I'm sorry, najua Elder Otieno sana, sasa nitakuwa nakuangalia sana. Samahani, nitakuwa nakuangalia sana. Unaweza kumbuka kuhani wale wakubwa wakubwa katika Biblia? Mmoja wao alikuwa anaitwa nani? Aaron. Aaron alikuwa kuhani mkubwa yenye Mungu alikuwa amemtumia kwa kufanya kazi zake kanisani na kutoa watu wake utumwani. Lakini tunapata ya kwamba Aaron alienda akalala, akadhani ni kwamba ya kwamba mimi nikiwa deacon lazima watoto wetu wangu pia wakuwe nini? Deacon. He didn't nurture his children. He didn't teach his children. Na ndiposa hata siku ya leo naogopa kusema ya kwamba our elders, our deacons, our church members, watoto wao hawako kanisani. Sababu gani? Unafikiria ukiwa elder eti watoto wako wote watakuwa nini? Elders. Unafikiria wewe ukiwa church deacon watoto wako wote watakuwa nini? Deacons. Kama wewe unafikiria kama wewe ni deaconess, watoto wako wote watafanya nini? Watakuwa deaconess. Asla, kuna wale ambao tukosoma wenye walifunza watoto wao na wakawa retain in the church of God. Ndiposa topic inasema tend my sheep. Tunza kondoo wangu. Mungu amekupea kondoo wangapi kwako nyumbani? Mungu amekupea watu wangapi kwako nyumbani? Are you tending to them? Ama wewe unatendia watu wengine? Ukiwa elder, wewe elder, mtoto wangu ni mgonjwa, elder nini nini nini. Elder, are you attending to your children? Are you tending to your family? Are we tending to our wives? Are we tending to our husbands? Tukisoma kuna wale watoto wa Aaron, Biblia inaniambia wakaleta moto geni katika hekalu. Waliona venye baba yao alikuwa anabeba moto ya kufanya kafara, na baba yao hawakuambia ya kwamba watoto wangu, hii ndio njia ya kufanya hili, ile ingine hii ndio njia. Lakini because the Lord is a consuming fire, Biblia inatuambia aje? Walikufa. Sababu gani? Si eti walikuwa Wayunani, walikuwa watoto wa kuhani mkuu katika kanisani. Brethren, I want to challenge you this Sabbath ya kwamba watoto wetu tumepatiana walimu, hata tuna muda na watoto wetu. Watoto wetu tumepatiana, kama sio walimu wa shule, ni walimu wa kanisani. So wengine pia watoto wetu hatuwafunzi. Ndiposa unapata mama amekaa hapa leo, mtoto wake ameenda shule, si wanaenda eti mwalimu alifanya nini?
Alisema. Kesho yake ataleta the street fire in the church of God. Ataleta the street fire in the God only ministry. Then the Lord will consume him. Ndiposa utaanza kulia, pastor, mtoto wangu ako katika ulevi, mtoto wangu ako katika timu ya wakora, mtoto wangu. Sababu gani? Ulimwachilia shetani wakati ambao ulifaa uwanacha, uwasaidie kukua, ndiposa wakue. Wenye Paulo sasa anasema sasa mnafaa mkule nini? Mifupa. Mwana wa Mungu, nilisoma kitabu hicho, utajisomea. Unajua sina muda wa kutosha na nilikuja nikichelewa, sitaki niwachoshe tena, lakini nataka niwakumbushe tu jambo moja tu ya kwamba Mungu ametuita katika zizi lake ili tuweze kukua walinzi wa kondoo ambaye ametupa. Watu wamebatizwa, wameleta kanisani, ila mara ngapi unachukua muda kuwajua? Biblia inasema a good shepherd knows his flock. A good shepherd knows it. Ni mara ngapi watu wanaingia kanisani wakiondoka na hujui, na hakuna mtu amewahi fuatilia, hakuna mtu amewahi tafuta, hakuna mtu. Sasa katika department ya nurture and retention, inafaa yule mtu wa nurture and retention ajue niko na wangapi katika kanisa hili, na aweze kuwashika hata asipoteze hata mmoja. Bwana sifiwe. Mungu ametuletea hadithi nyingine tena, niliweza kusoma sasa ni watoto wa Eli katika kitabu cha First Psalms from chapter 2. Biblia inatuelezea ya kwamba nikisoma kuanzia 27, kasema mtu anisomee First Samuel chapter 2 from verse 27 to 29, ndio tuweze kusikia ni vipi sisi wenyewe tunalea watoto wetu. Hebu nisomee
Kitabu ni Samueli wa kwanza 2 pale katika mstari wa 20.
27 na uruke 29.
Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako?
Bwana asema aje? Je, anauliza Eli, je, sio mimi nilijidhihirisha katika nyumba ya Farao, katika nyumba ya Fero? Haya, hebu soma 29
20.
na 9. 29 inasema
Biblia inasema katika 29, ngoja nipate.
Nisome katika kilugha hii kitabu niko nayo, inasema, why do you kick at my sacrifice and my offering which I have commanded in my habitation, and honor your sons more than me? Hiyo ndio dhambi kubwa ambayo Eli alifanya. Alifanya nini? He honors his son more than God. Wangapi siku hizi they do honor their children more than God? Kijana akisema mimi daddy, mimi leo sijisikii na kwenda church. Mami mimi siendi. Mami mimi sifanyi. Unambembeleza, mami, we kaa tu. Wangapi siku hizi they honor their children more than they honor God? Biblia inasema Eli honored his children. Na imagine, unajua sitaki kuzungumzia wale wengine. Eli was a priest. I'm talking about the priest. I'm talking about the elders. I'm talking about the deaconesses. I'm talking about the church officials. Wameacha watoto wao. They honor their children more than God. Brethren, nimekuja kuwa challenge ya kwamba train up a child in a way he should go. Train up a child. Retain them, help them grow, educate them, show them the way of God. So wakikuwa wakubwa, wanakuwa wakijua this is the way of God. You retain them in the church of God. Ili kanisa inapokuja mbeleni hapa, tupate hao vijana wote, watoto wote wakiwa vijana, wakimtumikia Mungu, the church will be full, the church will grow, the church will develop. Kwa sababu gani? Tulifunza watoto wetu. Sitaki tuende katika watu wengine. Wacha tuanze tu na watoto wetu. Hii kanisa ikuwe na maana Mungu amewajali, mko na watoto wengi. Wacha tuanze tu na watoto wadogo. Wacha tu tender them. Let us help Grow. Let us educate them ili ikifika kesho tukuwe na vijana, tukuwe na wazee wenye wanaweza sema kama sio baba yangu, kama sio mama yangu, singefika this far. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani kama bado tuko pamoja. Bwana asifiwe. Tukifika, unajua nilisema sitaki kusoma story zote, uende ujisomee. Tukifika 1 Samuel 4 verse 12, Biblia inaniambia sababu ile dhambi, unajua walifanya dhambi gani hao vijana wa Eli? Vijana wa Eli, Biblia inasema walikuwa wanalala na wanawake katika hekalu la Mungu. They went as far as doing that. Lakini baba yao hawangewakanya. Sababu gani? He obeyed them more than he obeyed God. Walikuwa wanalala na wanawake katika hekalu, wanawashika by force, wanalala nao. Ujumbe ikiendea Eli, Eli amenyamaza tu, anasema achana vijana wangu, achana vijana wangu, hao wanajua kitu wanafanya. Vijana wangu wamesoma, kijana wangu amesoma Nairobi University, huyu ako na akili mingi sana, huyu ndiye ni engineer, huyu naye ndo fulani. Sababu na by the end of it all, akija baba akuji kanisani sababu alikuwa na kijana yake. Mama ako hapa na baba, mtoto ameenda shuleni. Are you nurturing this child in the way of God? Kesho ukimwambia akipata kazi umwambie, mtoto wangu usiende kazi siku ya Sabato, atakusikiza? Halo, atakusikiza? Kama shule amepata hiyo kazi akiwa anaenda kanisa Sabato, hata kusikiza, nasema mama, nyinyi unajua hamna akili. Sasa niache kazi yenye itaniletea nusu milioni alafu sababu ya kanisa. Sababu gani? You didn't help him grow. You didn't nurture the child. You didn't retain him. You didn't retain her. Unakuwa na mtoto, mtoto anafanya chochote. Tumesahau, Eli akasahau ya kwamba akiwa priest, watoto wake wote lazima kuwe priest. Na hivyo ndio inatusumbua hata siku ya leo. Tukiwa elders, tunadhani watoto wetu automatically watakuwa elders. Tukiwa deaconesses, tunadhani watoto wetu watakuwa automatically deaconesses, bila kujua ya kwamba these children, they need the word of God. They need the word of God as the way a young one needs the milk from the mother. Wanahitajika wafundishwe kutoka nyumbani. Unajua kanisani ni watu wa Seventh Day ni wa maajabu. Mtoto anaweza kuwa anasumbua sumbua hapa, mwalimu wake akimchuna hivi kidogo, mama anamshika shati, unaguzaje mtoto wangu? Watoto siku hizi wanabembelezwa. Wanabembelezwa. Watoto ndio siku hizi wamekuwa daddy, mami, hata akiharibu, usiharibu, asipo, yani akikatazwa kuharibu, mtoto anajipindua kwa floor. Mtoto anajilalisha kwa floor, anaambia daddy chukua tu, chukua. Hata akiharibu TV, mtoto anaharibu simu, mtoto anachukua simu anaingiza kwa maji. Mama anasema ni mtoto, daddy, unajua kijana yako aliingiza simu yangu kwa maji. Si ushaona? Si mnafanya? Usiingize kwa maji. Mtoto anachukua na sababu gani? They don't want to help. You are not helping your child. You are not helping him to grow. Mtoto anafaa chapo kidogo ndiye ajue ya kwamba hii ni njia mbaya na hii ni njia mzuri. Mungu anataka hivi, dunia inataka hivi. Ili ya kuwa mkubwa hawezi akakutofautisha kati ya njia mzuri na njia mbaya. Biblia inatuambia ya kwamba wakati Waisraeli walienda kwa vita, Ofni na Phineas walikufa katika vita. Mungu aliwaweka katika ili waweze kukufa. Watoto wetu siku hizi wamekufa. See, even natural death. Our children have died because tumekataa kuwafunza maneno ya Mwenyezi Mungu yenye inaweza wapea uhai. Bwana asifiwe. A call, Yesu sasa analeta call ya kwamba Petro mwana wa Yona, lisha kondoo wangu. Bwana asifiwe. There is a call ya kwamba sasa tuweze kulisha, tend my sheep. This my theme was tend my sheep. Mungu amekupea watu katika mkono wako. Mungu amekupea wale wasio Waadventista katika kanisa lako. Mungu amekupea wale watoto wako katika mkono wako. Are you tending to them? Are you nurturing them? Are you retaining them the church of Sababu gani? Kuna wale wamefukuzwa kwa sababu ya tabia zetu kama Wakristo. Kuna wale wamefukuzwa sababu waliingia akiwa hajakuwa katika ile hali yako ya kukua, katika hiyo hali yako ya kubadilisha manguo. Akikuja amesikia mtu amesema, na huyu hata kama alikuja mgeni wetu anatembea na nguo moja kila Sabato. Alisikia ukisema akaenda. Do you love me, elder? Do you love me, deacons? Do you love me, church members? Tend my sheep. Feed my lambs. Upendo kwa Mkristo na Mungu itaonekana jinsi na namna ametunza kondoo wa nani? Kondoo wa Mungu. Upendo wa Mkristo. Wacha nisome katika kitabu hicho cha Yohana 21 from verse 15. Inasema aje? John 21 from verse 15.
Inasema, basi walipokwisha kula,
Inasema, basi walipokwisha kula,
Yesu akamwambia Simoni Petro,
Yesu akamwambia Simoni Petro, akamwambia wewe siku ya leo. Yesu akamwambia yule amesimamia NURTURE and RETENTION. Yesu akauliza elders of the church, akamuuliza aje?
je, Simoni
Je, elder,
wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?
wewe wanipenda?
Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda.
Akasema aje? Wewe wajua ya kuwa nakupenda, eh?
Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Akamwambia aje? Lisha wanakondoo wangu. Watu wa UMOJA-III, do you love God? Do you love Jesus? Unampenda Yesu kweli? Jinsi na namna unakaa na watoto wako, je, unapenda Yesu? Jinsi na namna unawavalisha, je, unapenda Yesu? Jinsi na namna unawaweka, je, unapenda Yesu? Na ukimpenda, lisha wanakondoo wangu. Lisha watoto wangu. Help them grow. Mama wangu nikiwa mdogo alikuwa ananifunza. Mimi nilikuwa rafiki wa mamangu kabisa. Na mamangu alikuwa ananifunza maneno mingi katika Biblia. Mamangu alikuwa na kitabu kingine yenye imechorwa picha. Alikuwa ananielezea hapa Yusufu ameshikwa. Yusufu sasa ameuzwa. Naweza kumbuka vizuri. Sababu gani? My mom alikuwa anataka nikue katika imani. Je, ni mara ngapi wewe ukiwa pale uko na mtoto wako ameanza kukua, amekuwa class 6, amekuwa class 7, kazi yako ni kusengenya jirani, kazi yako ni kusengenya baba yako, kazi yako ni kuongea vibaya kuhusu elders, kuongea vibaya kuhusu walimu. Wacha nitamkuta, wacha anakushuna, anakufanyia nini, mwili hakupendi. Ni mara ngapi unachukua kulisha watoto wako? Elders, ni mara ngapi unachukua kulisha wale ambao ni wachanga katika imani? Yesu akizungumzia wale watoto wangu ni wale wadogo katika imani. Ni mara ngapi unamtembelea? Ni mara ngapi unawatafuta? Ni mara ngapi akija akichelewa umtafute, umwambie dadangu, najua wewe ni mdogo, lakini kanisani tunastahili tukuje kanisani, Sabato inaanza wakati fulani. Unajua hapa kanisani kuna wale hata wajui siku inaanza siku gani. Ndiposa anatumia elder text saa 6 usiku eti Happy New Year saa 6 usiku. Sababu yeye mwenyewe ajui ya kwamba wakati huo it is 6 hours past Happy New Year. Ndio anakutumia Happy New Year saa 6 usiku. Amekaa akingoja eti Waadventista baba na mama ni elders wamekaa kwa nyumba wakingoja eti wana Happy New Year. Hawajui. Na kama hujui wewe utasaidiaje yule mwingine? Mungu amekupea watoto, unafaa kuwafunza ya kwamba siku inaanza wakati jua imefanya nini? Imetua. Watu wangu, Mungu anataka tuweze kusaidia watoto. Mimi leo sikuwa nataka kuzungumzia wale wageni wameingia. Leo akili yangu ilinipea ya kwamba tunafaa tusaidie watoto wetu. Watoto wetu, ukiwa mama, ukiwa unapika na msichana, ukiwa anakusaidia kuleta maji, akusaidia kufanya nini? Hebu mwambie Yesu anataka tuwe watoto wake. Na umsaidie kumsema Yesu anataka tutunze Sabato.
Mtoto anakuwa akijua ya kwamba kuna kitu mamako alinifunza inaitwa nini? Sabato. Ukishika Sabato, Mungu atakuinua. Ukishika Sabato, mtoto wangu, Mungu atakusaidia. Ukishika Sabato, mtoto wangu, hata ukifail exam siku ya leo, sababu ya kushika Sabato, lakini bado ikiwa kuna shida, jinsi na namna waimbaji wameimba, ikiwa kuna shida, Mungu bado atazidi kuwa nini? Mungu wa Sabato. Ni mara ngapi unachukua kufunza watoto wako? That is the challenge I want to give you. Simon mwana wa Yona, je, wanipenda? That is the question. Ukipenda Mungu itaonekana kwa wale watu umekuwa nao karibu. Wapendwa, ndiposa anasema lisha wana kondoo wangu. Wana kondoo wanataka ulinzi, wanataka kulishwa. Unawalisha aje maneno? Ni neno gani unawapea? Ukiwa na wageni miongoni mwenu, ni neno gani unawapea? Je, unawalisha? Na Mungu, Biblia imesema jinsi na namna mtoto mdogo anataka maziwa ya mama, ndiposa watoto wetu wanataka neno la kiakili. Bwana asifiwe. Yenye itafanya wakue, yenye inafanya wakue. Watu wangu, ningependa niwaulize ya kwamba nimependa niwa challenge ya kwamba watoto wako hawatakuwa Wakristo usipowaonyesha nini Kristo, usipowafunza nini Kristo, ili wa grow. Wakisha grow uwa retain. Hata akija akienda kwingine penye hautapatikana, hata ukiretire uende nyumbani, bado mtoto wako atakuwa na amefanya nini? Ameshikilia imani. Lakini tena kwa wale watu washaingia hapa, hapa ndio mahali pazuri pa kukaa. Huko nje hakuna mazuri. Ukipenda Mwenyezi Mungu, sasa utatafuta, utatamani maziwa, jinsi namna mtoto anatamani maziwa. Wewe pia sasa ukishaingia hapa, wewe kama mtoto umeingia hapa, tamani maziwa, tamani neno la Mwenyezi Mungu, ndiposa ukikua ukue katika Kristo. Na niseme Mungu awabariki.
Good and all the time. Let us pray. Our dear loving Father, Lord, we thank you for the reminder that you've given us this day, Lord. You've reminded us, Lord, to take care of the little ones. Lord, may you forgive us for having neglected them, Lord. And Lord, going forward, we pray for your Holy Spirit to give us the strength to open our eyes and give us the way to lead them, Lord. And we pray for your will to be done in our families and your name to be glorified in our families and the life of this little one that you've given unto us as a gift, Lord. May you continue teaching us this day, this Sabbath. May your presence go with us until evening. For this we will pray in Jesus' name. Amen. Thank you.
Katika shida unene nami, katika raha unifunze, nisinene yaliyo kinyume chako, niyafanye mapenzi yako. Katika shida unene nami, katika raha unifunze, nisinene yaliyo kinyume chako, niyafanye mapenzi yako. Katika shida unene nami, katika raha unifunze, nisinene yaliyo kinyume chako, niyafanye mapenzi yako. Katika shida unene nami, katika raha unifunze, nisinene yaliyo kinyume chako, niyafanye mapenzi yako. Katika shida unene nami, katika raha unifunze, nisinene yaliyo kinyume chako, niyafanye mapenzi